Finya moyo finya, finya finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya.
Mna mziki gani nyie? Mnataka kujiingiza katika masuala ya ushoga. Vijana kabisa mmezaliwa mkiwa marijali. Leo hii mnajiingiza katika vitu vya kijinga. Mziki kitu gani? Familia yetu hakuna hata mtu mmoja aliyowahi kuingia katika mziki. Kwanza mnaleta laana katika ukoo. Lala chini. Oya, lala mzee. Jamani. Oya, lala, oya, oya masita. Oya, jamani. Ni, hebu hapa. Oya, lala. Hebu lala. Huu mziki mnataka kuleta mambo ya ushoga kwenye familia. Mnashindwa kufanya kazi. Umri mliokuwa nao ni umri wa kumsaidia mama yenu. Leo mnajiingiza kwenye mambo ya jamani. Hebu.
Unatoka wapi?
Katoka kumsindikiza safari yangu.
Safari gani?
We tena mwenzangu wa maswali, sijui mgambo, sijui polisi, sijui mwanajeshi, sijui sungusungu. Kwani vipi? Katoka kunisindikiza safari yangu, mimi nilikuwa naenda sokoni, nikamwambia twende akanyoshe miguu. Haya, kuna lingine?
Sasa mama, unaniambia unatoka sokoni, vitu ambavyo umevinunua viko wapi?
Nimeenda mwenzangu, tumezunguka soko zima nakwambia, nilichokitaka sijakipata. Uongo mwanangu? Alafu kile nilichokiona ni chenyewe, lakini ile famba mimi nataka OG. Si unajua tena mamako.
Mamangu, naomba unisikize kwa makini sana. Upole wangu usionekane kwamba mimi ni mjinga kwako. Na kuheshimu sana. Na kitu ambacho ukijui, sipendi ujue tabia yangu ya pili ikoje. Huyo ni mke wangu. Mke wangu hawezi kutoka hapa bila taarifa. Ameshindwa vipi kunipigia simu mimi? Au umeshindwa vipi kunipigia simu kama unatoka na mke wangu?
Kwa hiyo hata akienda toilet sijui uko msalani pia apige simu. Upo dada? Ukitaka kwenda pale kuchuma tembele pale jalalani upige simu. Ukitaka kuosha vyombo upige simu. Ukitaka kufanya hivi upige simu. Simu hiyo haina kazi au?
Mama, naomba unisikilize basi. Na ndio maana nimekwambia na kuheshimu. Naomba ili jambo lisijirudie tena.
Mwenzangu utamuumiza mtoto wa watu. Umemchukua vizuri, hana chongo huyo. Hana doa hata moja. Kitu gani unachomburuza hivyo kama mbuzi anaenda machinjioni? Muangalie, huna hata haya mwanamume wenyewe ovyo.
Dada, ile ni hasara. Wale watoto nimetoka kuwasikiliza kwenye huo mziki kama ulivyoona, na ndio maana nikakwambia kaa chumbani usione kitakachotokea huku ndani. Na kujua una moyo mdogo unanipanga mashtaka, alafu nikianza kufanya shughuli yangu na kuja juu. Lakini hawana mziki wowote, ila wanachokitafuta ni kutia fedheha katika ukoo.
Kakaangu, nimeongea mpaka nimechoka. Yaani wale watoto wangekuwa mayai sasa nishavunja, nishanywa chai. Nimewachoka ila sina la kusema. Watoto hawanielewi, hawanisikii. Sasa mziki una faida gani?
Hamna faida yoyote.
Ah.
Wanataka kuja kula unga tu. Baadaye waje kula unga watusumbue. Hakuna faida yoyote.
Umeona?
Achana nao. Wasikuumize akili dadangu na pressure. Utakuja kupandisha mapresha ulazo tuanze kuhangaika kukuwekea damu.
Wala nichanganya kangu. Watoto wenyewe ndio wale wale wa kiume maskini, sijapata mtoto wa kike. Sasa nitafanyaje unafikiri? Nisiposema na wale atanisaidia nani mimi baadaye?
Bora hata wewe mwenzangu una watoto, mimi sina kabisa. Kwa shukuru kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Naona mbele unaona kuna ugeni hapa.
Huo gani nimeusikia mimi?
Sasa huyu ni wifi yako. Nimepata bahati ya kuoa mke wa pili. Baada ya kuona pale nyumbani kelele kelele, gubu makelele yamezidi, nikaona ujeuri wake unafaa nimuongezee mke wa pili. Kwa hiyo chuma hiki anaitwa Neema. Na kweli kachana Neema.
Kakaangu. Haya, kwanza hongera.
Asante.
Lakini la kaka, maisha yalivyokuwa magumu na wewe unapenda kuongeza mizigo, lakini kakaangu.
Na sasa ukisema mizigo unakosea. Huyu ni mke. Anyway, nyie nimekuja hapa kutokana na sababu zangu za kifedha ziko tofauti, na kama unavyojua wake wawili hawawezi kukaa sehemu moja. Kwa hiyo nataka nimwache hapa siku mbili tatu na madili yangu, nataka nisafiri niende baharini huko nikahangaike hangaike katika masuala yangu ya uvuvi, alafu nitakuja kumrejea. Si unanielewa eh? Nitakuja kumrejea, nitakuwa tayari nimeshapata chumba.
Kakaangu, hapo ndo napotaka kukosea wewe. Wewe kama uliona mambo yako magumu, kwa nini uanze kuoa mapema kakaangu? Huoni kwamba ile kwa tatizo kwa upande wako?
Ah, bwana, oya. Mimi nimekuja hapa kistaarabu tu.
Ngoja.
Mbona unakuwa kama unanichamba? Kama unitaki kwenye familia yako basi niondoke. Nitajua mwenyewe naenda wapi bwana. Nini sasa?
Hebu subiri nikwambie. Kingine, wewe unataka huyu hivi umweke hapa, uje kabisa unatafuta matatizo mimi kwa bi mkubwa. Nitakuja kuonekana kama mimi naye tulikuwa tumeshapanga, sio kama namchukia mtoto wa watu. Lakini haya matatizo unanitafutia ni makubwa kwenye familia.
Sasa mimi nitampeleka wapi? Wewe ndio dadangu, wewe ndio mkubwa, ukubwa ni jalala, kila aina ya uchafu unaletewa. Kwa hiyo wewe utaki usitaki, tayari nishamleta ni wifi yako. Aliupendwa na kakako ni wifi huyo. Hakuna namna nyingine. Wewe ndio dadangu, nilikwambia dadangu kipenzi. Tuko wawili tu.
Yaani mimi kila siku ni wa matukio, lakini sina jinsi, nitafanyaje? Kama hivyo ushasema kabisa mimi ni dada yako, na kweli mimi ni dada yako. Unaniachia mwanamke, lakini jua kabisa uko mbele, lazima kwa upande wangu nahisi kabisa kwamba kutakuwa kuna matatizo. Sawa, nitafanyaje sasa? Sina jinsi, muache. Muache tu kakaangu.
Jisikie kwa nyumbani. Hata kunume nume wewe. Asindikini. Ah, jamani, hadi raha. Hai.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini?
Wawili wawili, sisi mnaenda wapi nyi bwana?
Twende wapi? Sisi tunazula tu. Sisi tunazula, hatuna sehemu yoyote ya muhimu ya kwenda kutoa.
Yaani tunazurura tu na sehemu yoyote ambayo unaweza kusema hapa tukikaa hapa ndio tunatulia.
Nyi bwana nyinyi. Yaani nyinyi. Ehe, haya. Leteni kaifa.
Vipi bwana kitambulio?
Ah, majina ya watoto tusiitane bwana.
Wewe bwana we, huyu haitwi kitambulio, huyu bwana anaitwa Mwaluvanda, bosi. Na unapoelekea unapomtaja tena majina ya kijinga jinga hayo, kazi tutakosa. Rekebisha kauli.
Ah, kitambulio si jina lake la utoto anaitwa anaitaje sasa?
Huyu anaitwa bwana Mwaluvanda.
Ah, sasa tuende huko. Bwana Mwaluvanda. Niambie bwana ndugu yetu.
Ah, namshukuru Mungu, naona mko wawili kama kawaida yenu.
Sisi mapacha ya nje. Yaani kwanza tuseme kitu kimoja bwana mkubwa. Tunashukuru sana kuonana na wewe maeneo haya. Maana yake unavyotuona sisi hapa tulipo tulikuwa tunakuja nyumbani kwako. Umeelewa vizuri sijui? Au wewe ulikuwa unasemaje?
Ni mguu wa kwake.
Kabisa. Mwaluvanda tutaenda kuzungumza naye maneno mazuri au sio bwana? Ikiwezekana atusaidie. Kuna kitu sisi tunataka utusaidie wewe. Lakini hapo mwisho naomba umalizie wewe.
Na kitu ambacho unatakiwa utusaidie sisi bwana kiongozi wetu, ndugu yetu, bwana mkuu maalim, mkuu kiongozi wetu kwenye idara ya swala la masuala makulaji. Sisi bwana tuna matatizo. Matatizo tuliokuwa nayo sisi ni kwenye familia zetu. Na kitu chenyewe ambacho wewe unacho ukitusaidia matatizo yetu yatakuwa yamekwisha. Yaani kwa maana kwamba ututafutie kazi.
Okay.
Yaani kwa shida yetu sisi kubwa ni kazi. Unajua sisi tunakaa na wake zetu pale nyumbani. Kama tunakuwa hatuna kazi, watu wanaweza kawa sisi tunatoka na wao wanaingia.
Wanaingia, kweli
Kwa sababu wao wanakuwa wanakwenda na hela.
Unajua nimewasikiliza bila kuchangia neno kwa sababu nilikuwa nahitaji kujua kabisa lengo kuu la mnalotaka kuniambia. Lakini mimi nashangaa rafiki zangu nyinyi wawili. Mimi na nyinyi ni marafiki wa muda mrefu sana.
Ah, sana sana.
Kweli kweli. Kitambo.
Sana.
2 years ago.
Sasa mnawaza kazi wakati mimi na maduka mengi tu.
Hiyo sasa sisi tumelijua na ndio maana tukajaribu kudiscuss kwamba bwana mkubwa na maduka mengi.
Mengi.
Sisi tukienda pale tukikaa dukani tunakuwa tumekosa kitu gani?
Na tulivyojadiliana mimi na ubwana kwamba tutapokuja kwako hatuwezi kukosa. Yaani wewe sasa na jungu kuu. Jungu kuu alikosi ukoko bwana.
Labda na kitu cha msingi. Mimi nina maduka ya nguo na maduka mengine. Kwa hiyo kama kuna mtu labda anajiona ni mzoefu wa mavazi na urembo, anaweza akapata duka la nguo, na mwingine mwenye uzoefu wa mambo ya nyumbani pia nitampa duka la hardware ya thamani.
Kai, hivi unajua siku zote kwamba mzazi akikipinga kitu hakina baraka. Unajua sisi tunafanya mziki sawa, Lakini mziki wetu unapingwa na wazazi wetu. Mjomba ndo kama vile unavyomuona. Mama ndo kwanza kashapagawa kabisa. Hataki kutusikiliza, hataki kutuamini chochote kile anachotuambia kwamba tuache kufanya mziki. Mimi nimewaza, nimebawabu, nikaona bora tuachane na mziki kwanza kaka.
Uzuri umetuambia maneno mazuri sana. Kwa uensa boy, hata ukiniangalia kati ya mimi na mwenzangu, mimi ni handsome boy. Alafu ni enga. Umeelewa? Tena kidogo ni enga. Enga naweza nikakaa dukani na nikauza nguo. Lakini hapa beta. Beta hapa. Bwana Maruvanda, hii sura unaiona kabisa, hii sura ya zege.
Sura ya ujenzi.
Sura ya ujenzi. Kwa hiyo duka la ujenzi namfaa huyo.
Kwa bwana akakubali kuwekwa hapo dukani kwenye duka la nguo, muweke.
Hardware. Wewe subiri, wewe umekataa kuwekwa? Sema kwa bosi akuweke asikuweke.
Tufate vitu wao wanavyotuelekeza ili baraka zao ziweze kuongozana na sisi ndugu yangu.
Baruti, mimi sidhani kama uko sahihi katika hilo swala. Kwa maana mimi naamini kitu kimoja. Siku zote kuna mafanikio lazima tupitie changamoto. Mimi nahisi hizi ni changamoto tu ambazo tunazipitia. Kwa maana unapopitia changamoto, mazuri yanakuja baadaye Baruti. Cha kushukuru Mungu sisi tuna meneja. Kuna wenzetu wana haso, wanateseka, hawana mameneja. Mimi nahisi tu tukaze moyo, tupige moyo konde Baruti. Hizi ni changamoto tu. Moyo wako umefika mbali sana kwa chana muziki. Mimi sidhani kama uko sahihi Baruti. Alafu chengine usichokijua, siku zote ukiwa na feelings ndio una uwezo wa kuandika kitu kizuri sana. Hebu muda huu tuutumie kuandika kitu kizuri, tunaweza tukapata kitu.
Da.
Hem, fikiria, tunaweza tukapata kitu.
Kweli mdogo wangu, katika siku ambazo umeongea leo umeongea. Da. Sijui hata ndiwaza nini kuacha hili swala. Kai, hebu sikiza hili.
Oya.
Tunaweza tukawa tumepata kitu kizuri, hebu sikiza. Sema eti sulisema wewe hakumbaye kwa dhati utampa, utafungua hata vilivyofungwa. Godi wewe, si ulisema wewe hakumbaye kwa dhati utampa, utafungua hata vilivyofungwa. Godi wewe, anishaomba sana baba, baba, anishasali sana baba, baba, bado nakuamini sana sana. Wewe nina imani ni
Anyway, iko hivi. Mimi kwanza nimependa ucheshi wenu na mimi nawajua vizuri. Kwa kwanza ningeomba mkae kwenye duka moja wote wawili, ili hata wateja watakuwa mnawavutia kwa wingi. Lakini tutaliongea vizuri hilo, nitafuteni jioni tulipange vizuri, alafu tujue mnaanza lipi. Ushanielewa eh?
Sawa.
Sababu kwa hili jua
Na naomba tumpongeze kwa hili. Wakati anatoa hela mfukoni.
Bwana PDG Maruvanda, PDG Maruvanda,
Hii hapa. PDG Mwaruvanda. PDG Mwaruvanda.
bwana.
PDG Maruvanda, PDG
Tutaonana jamani.
Sawa na.
Maruvanda, PDG Maruvanda nini?
Sawa. Hela hiyo.
Ele kwa.
Ondoka nayo.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemharibu wa mjini. Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha siku.